Na ujue nimeingia nafasi ya hii kiti kwa sababu yule fala alitolewa.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino, na kukumbusha kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, naomba kwamba unaweza ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini ukabonyeze alama ya subscription, ili wakati wote kuna ujumbe ambaye nimeweka inakuwa virahisi sana kwako mtazamaji kupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media. Kazi ambayo mnaifanya mtazamaji ni kazi nzuri sana na ni vyema niwapongeze kwa hiyo kazi ambayo mnaifanya. Mliniomba kwamba nitafute Professor Fred Ogola, nimemtafuta tayari, video moja nishaiweka. Kuna nyingine ambayo imebaki naweza nikaweka kesho, na vile vile pia kuna jamaa fulani pia mwingine pia nilifanya naye interview. Video zenyewe zitakuwa kesho, by kesho jioni video zote nitakuwa niziweka pole pole, I think because of one or two things. Now mtazamaji, kuna jambo ambalo ningependa kulizungumzia hapa kwa haraka sana tena zaidi. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni niulize hivi kwanza, tangia Rigathi Gachagua aanzishe chama chake ama unveil party ya DCP, kumekuwa na mvurugano hapa na pale kati ya Rigathi Gachagua pamoja na serikali, huku serikali ikijaribu juu chini kumwinda Rigathi Gachagua kila wakati. Nini hao watu wakubali kutumika? Aswa anasema, anazungumza kuhusu hao polisi, kwa sababu unakuja unapata watu wamepanga mikutano zao, Rigathi Gachagua pamoja na Cleophas Malala wamepanga mikutano ambayo inapaswa kufanyika kule upande wa Kakamega, alafu all of a sudden polisi wanatumwa ili waende wakaribu mkutano ambayo watu wamepanga wenyewe. Yeah? And sijui ni kwa nini tangia Rigathi Gachagua unveil party yake ya DCP hao watu wamekuwa wakimfuata sana. Mimi nilisema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua is just like another person. Why can't you just give this guy room to do what he wants to do? If at all you know very well that this guy is not a threat. Na ndio maana nyinyi wenyewe mlimfukuza, mlimtimua ofisini. Why can't you just give him time maybe to just do what he wants to do? And then you keep watching. Nyinyi muangalie, mtazame. Muangalie ni nini haswa anaenda kulifanya tofauti, kitu kubwa ambayo anaenda kufanya tofauti na lile ambalo pengine hajawahi fanya ama kuwahi fanya. Ushaona? So ni kwa nini mzidi kufuata mtu? Mwachane na Rigathi Gachagua. Sasa polisi wanatumwa. Hao polisi ambao wanatumwa waende wakaharibu mikutano, hawajui ni kwa nini wanaharibu mikutano. Hata waulizi mikutano ambayo tunaenda kuharibu, huyu mtu ambaye tunaenda kuharibu mikutano yake amekosa nini? Hamna. Simply because you are following law and order. You are following order to a point of mnaenda mnafuata mtu mpaka pale ambapo walipo. Hamjui ni kwa nini huyu mtu wanataka nyinyi wenyewe mtese hao watu. Hao watu wako na mikutano zao. These guys have just organized their meeting. Mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba everybody has got a right to do what they want to do in Kenya. Just give them freedom. Just give Rigathi Gachagua his peace. Give Rigathi Gachagua his room to do whatever he wants to do in this country. Because at the end of the day, Kenyans are the people that are going to elect. Hata mfanyie nini, hata mtume polisi, hata mfanyie nini. Ikiwa Wakenya wameamua kwamba Rigathi Gachagua ndio watachagua, hakuna tofauti, hakuna chochote ambacho mtakifanya nyinyi wenyewe ili mbadilishe mawazo na akili ya Wanakenya. Kenyans will not change their mind up on this. If at all maybe that is what they've decided to do, that is exactly what they will do. You will not change them on this. So ili jambo la ambalo mara sijui nini imefanyika, mara Rigathi Gachagua amefanya hii, mara sijui Cleophas Malala, hadi mnatuma polisi wanaenda wanapiga bunduki, haileti shangwe. It is not adding up. That is why that these things are not adding up. Unaona? Rigathi Gachagua should be left to do his things. If at all maybe you feel like, if at all you feel like you will win the elections, leave him. Ni Oscar Sudi akisema kwamba hawezi wakakubali hao watu washinde kura kwa sababu wakishinda kura watashinda jela. So in other words, they also know the outcome. They know very well that hao watu wakishinda tuna shida kubwa sana. We have a very big problem if at all things go south the way maybe we don't expect them to go.
So unaona baadhi ya haya ndio baadhi ya mambo ambayo mtazamaji wakati mwingine unaketi chini unajiuliza kwamba where did the rain start beating us? Where exactly did the rain start beating us? Ikiwa polisi wanaweza wakakubali kutumika na rais na wale watu wako kwenye serikali ili wakadhalilishe wenye opposition, kwa sababu wanahisia ya kwamba opposition iko very much stronger than them, or maybe kuna jambo ambalo linafanyika ambalo hao wenyewe wanahisia, wanahofia ya kwamba linaweza wakaumiza. Jambo lingine mtazamaji, nimemsikia Kabogo, our most esteemed, our own clueless ICT CS minister, that is Kabogo, anamuita Rigathi Gachagua stupid, fala.
Na ujue nimeingia nafasi ya hii kiti kwa sababu yule fala alitolewa. Because huyo fala angekaa ndani mimi singepata nafasi. Ne turaigua. Mimi niko hapa kwa sababu jamaa aliora. Aendelee kusonga na sisi tuendelee kupeleka maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. It's unfortunate at this time we are talking tribalism. Na ukienda hapo Nyeri kuna makabila zote. Ukienda Kiambu, half of it are people from other places. Sasa huyo fala anataka sisi tuanze kuzungumza lugha ya kupigana. Na ujue yeye alikuwa Molo. He was there. Ama hamjui? Si alikuwa Molo? Si alikuwa Kiambaa? Sasa anakuja kutukumbusha ati Christmas. Who there? Anyway, mimi nashukuru sana kuja hapa na nitarudi tena, mmesikia.
Sasa kati ya Kabogo na Rigathi Gachagua, fala ni nani? Ama wote ni mafala? Kwa sababu lazima hata kama ni mafala lazima utapata kuna fala moja kuliko mwingine. Rigathi Gachagua amekuwa naibu rais. Sasa hivi anapinga ile serikali ambayo alitumikia. Kabogo amekuja kwa serikali ambayo Rigathi Gachagua alitumikia. Anaanza kutusi Rigathi Gachagua kwa sababu yuko kwa serikali ambayo Rigathi Gachagua alikuwemo. Unasikia anasema kwamba hata hiyo nafasi ambayo amepata kwa sababu yule fala ameondolewa. Ingekuwa yule fala bado yuko ndani, hangepata hiyo nafasi. So in other words, these guys are trying to abuse themselves, and then what are they showing us? Ni kitu kipi ambacho wanatuonyesha sisi wananchi? Why are they portraying their own stupidity publicly so that we can see what they can do? We are tired of this narrative of every now and then. We are tired of these leaders showing us the level of the stupidity. Why can't you just compose yourself? Just compose yourself as a leader and do what is expected. You're not expected to abuse people. Mi wanasema kwamba once you're a leader, you have to understand that there is a position that you have, or there is a position where you are, whereby you don't need to do negative things, or maybe whereby you don't need to say any negative thing, because you are a role model to people. But I don't think if people like Kabogo maybe think that they are role models. Kwa sababu unaambia ni nani ataangalia Kabogo amwambie aseme kwamba Kabogo ni role model? Ni nani? Wewe unaweza kubali mtoto wako aseme kwamba William Ruto ni role model wake? Unaweza kubali useme kwamba Kithure Kindiki ni role model wa mtoto wako? Wewe unaweza kubali? Pengine useme kwamba kwa sababu ni rais ama pengine kwa sababu ni naibu rais, lakini tabia na maadili, tabia za mtu ndio zaonyesha mtu mwenyewe ni nani. So wewe mwenyewe sidhani kama wewe kama mzazi unaweza kuwa za mtoto afu unataka mtoto wako aje akasema kwamba role model wake ni William Samoei Ruto kwa sababu ya ile tabia, yani yale mambo ambayo anayafanya. Mimi kwangu kivyangu mtazamaji, mimi siwezi kubali. Because these guys, I've met these people. I know these people. These people, I don't know. So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia nisikie maoni yako, jinsi ambavyo unasema mtazamaji.